Na mnaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN, karibu tena. Jaji Mkuu Martha Koome leo hii ameongoza shughuli ya kuapishwa kwa mahakimu wapya 64 katika majengo ya mahakama ya upeo. Katika hotuba yake, Koome amewataka majaji hao wapya kuzingatia maadili mema katika utendakazi wao. Amewaonya dhidi ya kupokea hongo, kutoa maamuzi yanayoegemea upande mmoja mahakamani.
Oath of office is no different from the one I recently took 7 months ago as the Chief Justice and the President of the Supreme Court of Kenya. It's a solemn oath that will reverberate throughout your career, reminding you whatever you do, is it upholding the Constitution, the rule of law? Is it infusing justice to the society? Every ruling that you deliver, is it a ruling that is going to ensure that there is justice and fairness? And the people you see in your courts.
Tukisonga mbele ni kuwa wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Kigunyo Mafai baada ya wanafunzi watatu wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Mafai eneo bunge la Gatanga kaunti ya Murang'a kufa maji baada ya kuzama walipokuwa wakiogelea katika mto Kiama jana jioni. Kulingana na Ng'ang'a Shege, mkazi wa eneo la Kagiri, vijana hao walikuwa wametoka eneo la Mafai kwenda kunyolewa katika mtaa unaokaribia wa Kirwara, na ndipo jioni baada ya kunyolewa wakaamua kwenda kuogelea. Haijabainika vyema ni vipi vijana hao wote watatu wakati ya umri wa miaka 14 na 15 walizama kwa pamoja, ila kufikia mwendo wa saa 3 jioni wapiga mbizi wa kujitolea kutoka Gatanga walikuwa wamefanikiwa kupata miili ya John Mambo na Maxwell Mwaura, huku Ryan Karanja akitolewa leo asubuhi.
Ambao wanaonekana kwa hii mto Kiama. Ndipo tulichukua hatua tukaja hapa tukakuta ya kwamba wao tayari wameshaaga dunia. Ndio tulichukua hatua tukaita polisi, pia tukapigia chief wa area hii na akatufanyia kazi mzuri sana, kwa sababu alitusaidia akacoordinate na OCS. Hao wawili ambao tuliwatoa jana jioni wakapelekwa kwa mochari. Anasomea Mafae Primary School, wako na umri wa miaka 15, wako darasa la 7 wote watatu.
Niseme ni pole kwa niaba yangu ya familia yangu na wafanyikazi wa serikali, maana nimetumwa hapa na Bwana DC, pia nimetumwa hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth kuleta rambirambi, na tumesema kama viongozi wa serikali tutashirikiana na hii family tuone vile tunaweza kuwasaidia. Na yangu ni kuwauliza tu wakubali ile Mungu amefanya na tuendelee kuwaombea. Lile lingine, hiyo sehemu, maana ni pahali watoto wanaenda kutembea kila wakati. Kama serikali tutakaa chini tuone vile tunaweza kufence ndio tusipate ajali kama hiyo mara nyingine.
Na kutoka kaunti ya Kiambu tuelekee maeneo ya Kuria ambapo shughuli za masomo zilitatizika katika chuo cha mafunzo ya utabibu kilichoko Kehancha huko kaunti ndogo ya Kuria Magharibi, kaunti ya Migori, baada ya wanafunzi kuandamana wakilalamikia wanachokitaja kuwa ni mazingira mabovu ya masomo chuoni humo. Walifunga barabara ya Kehancha kuelekea Migori wakitaka wahadhiri wawili David Komen na Julius Onsani warejeshwe chuoni humo. Hatua za nidhamu zilichukuliwa dhidi ya wawili hao kwa misingi kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, jambo ambalo wanafunzi wenyewe wamekanusha.
Alafu tuingia hapo TV kipindi ya kitu naongea na tunamfunza tunachukua.
We have the student body called the SRC. The SRC is the body that is independent and stands for the student grievances. And we have presented the grievances that the action that has not been taken. So far, we are requesting the headquarters that we take action, they take action so that Mr. Ruto can be taken and the principal to be taken away. By the way,
That school is dirty and we call ourselves medical students. When you go to the latrines right now, these young freshers, okay, they're just hiding. But in the real sense, some of them are suffering from UTIs. There are maggots in those toilets. The bathrooms are full of water because there's no any kind of drainage system that is getting that water out of that bathroom. So I want just to ask myself, we always pay fees for casual people to come and work.
What's not happening? That's what I'm asking to the board. What's not happening? We were promised casual workers till to date. But till now, no one is there. Let just come down, come to Kuria KMTC, let them come and hear our matters. In this school, when we ask lecturers to come and listen to us, they are not there. Eh? But when it comes to school fees, my friend, we are taken out like thugs. Who does that? Yeah. So we are really sad. I just feel like crying. That's not fair.
Naam, mtazamaji, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameitaka seneti kupitisha marekebisho ya mswada wa vyama vya kisiasa uliojadiliwa bungeni na kusisitiza kuwa mswada huo una manufaa makubwa sana kwa taifa hili. Ila wakati wa kujadiliwa kwa mswada huo ndio uliokuwa mbaya, hivyo kuzua vurugu bungeni.
The political parties bill amendment, which have gone through, they will help to consultate parties and presidential candidates who decide to go for coalitions will be more serious than before. And I hope that as it has passed through the National Assembly, it will have no problems when it comes to the Senate, because most of the issues that were contentious have been resolved at the National Assembly level. However, in the past it has been a problem when such amendments come the last minute, when elections are around the corner. And it is because of this that you find that when such amendments come, then there is a lot of pull and push. Such amendments, I would recommend that in future they will at least come a year to election so that people have time to reflect on them. When they come late as these ones, then there is a lot of suspicion, even if they were meant to correct issues that will make the election be smooth.
Tukiachana na hayo ni kuwa wadau mbalimbali wametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi kwenye bima ya kitaifa ya afya NHIF. Miongoni mwao ni baraza la magavana wanaotaka NHIF isimamiwe na wataalamu badala ya usimamizi wa sasa ambao unaundwa na mkurugenzi pamoja na bodi. Wakenya wakichangia semi zao katika mapendekezo haya wametaja kuwa hii itasaidia kuboresha huduma zinazotolewa na NHIF. Mwanahabari wetu Mwige William alitangamana na wakazi wa Embu na kupata maoni yao.
Na shukran kutoka studio. Na kumekuwepo na mapendekezo ya kubadilisha usimamizi wa bima ya afya ambayo ni NHIF hapa nchini, na pia hivi juzi baraza la magavana limetoa pendekezo lao likisema kwamba ni vyema kukuwe na mabadiliko katika uongozi wa NHIF. Lakini kando na mapendekezo haya, je, wananchi hapa katika kaunti ya Embu wana yepi ya kusema kulingana na zile huduma ambazo zinatoka kwa NHIF? Tusikize.
Nimeitumia na nimeona ikisaidia, isipokuwa labda ni vile malipo yake, wakati mwingine watu wanahisi kama sasa kumekauka hivi, kupata 500 kila mwezi ni ngumu, lakini at least ukiwa umelipa inaweza kukusaidia wakati utakuwa na uhitaji mkubwa wa bill za hospitali. Labda kama wanaweza punguza ikue, hata kama kuna hiyo, unaona si wakati wote tunatumia NHIF, wakati mwingine hatutumii. So tunaweza enda hata miaka 2, miaka 3 hujaitumia. Wakati utaihitaji, jameni, wa consider waone tunahitaji, usiambiwe ulipe muda mrefu. Kitu kama hiyo.
Ningeomba tu waweze kuimprove the system ya NHIF, iweze wakati ambapo unaenda hospitali unaweza hudumiwa na waweze kuchukua mpaka madawa na ile card. Sometimes unapata umetoka hospitali na unapata hii NHIF ikucover mambo ya dawa, ama unapata mahali ambapo hospitali umeenda hakuna madawa. Kwa hivyo it give you another challenges to kuanzilia kutafuta pesa ili ukaweze kwenda kushughulikia mambo za dawa na pengine una pesa. Ya pili ni life standard, we are in a different standard, we are living in a different way. Kwa hivyo pia tungesihi, tungeomba serikali ikaweze kuleta hiyo mpangilio, mahospitali zikaweze kuwa na dawa ili ikaweze kusaidia hiyo kadi ikaweze kusaidia kila mtu.
Vile NHIF inatupeanga service ya NHIF iko poa, kwa sababu mtu akienda huko anahudumiwa vizuri. Ile kitu naona haiendi vizuri ni kaa vile uko na watoto na saa ingine mtoto huyo ako na 20 years na bado ako kwa mikono yako. Ukienda huko unapata hiyo NHIF yako card, ukiwa kama mzazi haikuhudumii. Sasa hiyo kitu iliniudhi sana, kwa sababu kaa last week nilikuwa na mtoto hosi na nililipa pesa cash. Sasa mi nasema serikali iangalilie hiyo mambo sana ya NHIF kwa mambo ya wazazi na watoto.
Wapunguze the rates ya kulipa ikuwe chini kidogo compared juu kuna mdogo mwenye hajaandikwa na serikali na mwingine ameandikwa na serikali, na si wote wanaweza kuilipa, so wanaweza angalia pia hiyo. Pia hata watu hao wazee wanaweza shughulikiwa, juu wengine wetu wanateseka huku wakitafuta matibabu, wanaenda big hospitals na pia wanakufa juu ya pressures nini nini, juu ya kukosa matibabu mazuri, so wanaweza angalia pia watu wazee.
Ni baadhi ya sehemu kutoka kwa wananchi hapa katika kaunti ya Embu kuhusiana na huduma zinazotolewa na NHIF, lakini wakiongeza kwamba malipo ya NHIF yaweze kuangaziwa, kwani kwa sasa malipo hayo ni ghali mno kwa mwananchi wa kawaida. Ni hayo tu kutoka kwangu Mwege William, na kurejesha moja kwa moja hadi studio.
Naam, ni swala nyeti hilo mtazamaji, linahitaji tathmini ya kina. Asante sana Mwege William. Na huku uchaguzi mkuu unapokaribia, wanawake zaidi wanazidi kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, huku semi zikizidi kutolewa kwamba wanawake wana uwezo wa kuliongoza taifa. Wa hivi punde kujibwaga siasani ni Balozi Yvonne Kamati ambaye imetangaza kuwania kiti cha eneo bunge la Ikolomani. Kamati mwenye umri wa miaka 40 ana imani kuwa tangazo lake la kugombea kiti hiki cha ubunge ni himizo kuu kwa wanawake wachanga wenye matamanio sawia na yake, ila kukosa mwelekeo kumewafanya kutojitokeza. Kamati aliyehudumu kama balozi na mbunge maalum katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki anahoji kuwa ni mwamko mpya kwa watu wa jinsi ya kike kuwa hata wao wana uwezo wa kuwania nafasi za uongozi bila kuogopa.
We are entering that political season where politicians are already talking harshly, saying if you don't do this, don't do, we saw really, really some talking yesterday. And we are saying that my call is to politicians, you can vote for your tribal god, tribal demigod. But what we will not allow you is to cause trouble in this nation. We will not allow you to incite the young people to fight just because of politics. But we will allow you to vote and support anybody from your tribe. So I'm speaking on behalf of Global Peace Foundation and on behalf of our partners here. We will work with these young people. We will work with partners to ensure that the coming elections are held in a peaceful and fair manner so that life continues.
We are going to have several sittings with our political parties, with our political leaders, but also with the IEBC. Women are not scared anymore. And there's nothing that a man can do that a woman cannot. And therefore, if we want peace for all, then we respect the rules, we respect the law, and we do it in an orderly fashion. We go and ask for votes and get the votes, and whoever wins calls the day. That is exactly how it is. But there's one thing that must be said. We're not scared. No women are scared. We're not scared of politicians who threaten violence against us because we have women that protect us.
Namna zaidi ya raia 1200 wa Burundi ambao wamekuwa wakiishi kaunti ya Kwale tangu mwaka wa 1959 wanapitia masaibu baada ya kunyimwa fursa ya kupata chanjo ya korona kutokana na kukosa vitambulisho vya kitaifa. Raia hao wanasema juhudi zao za kutaka serikali kuwapa vitambulisho hazijafua dafu, na sasa wanahofia kuwa hawawezi kusafiri nje ya nchi wala kufanya shughuli zozote kwa kukosa vitambulisho. Sasa wanataka serikali kuwashughulikia namna ilivyoshughulikia watu wa jamii ya Makonde kwa kuwapa vitambulisho vya kitaifa. Wakiongozwa na mmoja wao Kiza Shadrack, raia hao wanasema hata baada ya baadhi yao kufanikiwa kupata chanjo ya korona hawawezi kupata vyeti vya chanjo hiyo, kwani inahitaji vitambulisho vya kitaifa.
Tunadungwa shindano lakini hatuwezi kupewa ile certificate, cheti ya kujulisha tulidungwa corona. Tunapata shida kwa kuwa hatuna uraia hapa Kenya, hatuna kitambulisho. Kwa hivyo ningeomba serikali tukufu inaongozwa na rais wetu Uhuru itukumbuke sisi watu wa jamii ya Warundi tunaishi area ya Kwale 1200 tuko hapa. Tungeombe atukumbuke rais wetu na sisi tujivunie matunda ya Kenya kama Wakenya. Miaka tunaishi hapa Kenya ni miaka mingi sana. Watoto tuliozaa wengine wanaanza kuwa na miaka 40, 30, na sisi wazee hatujiwezi, tunatembea kama nguvu hatuna.
Tunadungwa chanjo sahihi, lakini kwa sasa kuna habari ya kwamba hatuwezi saidika katika ofisi za kiserikali kwa sababu ya kwamba mpaka tuwe na kile cheti cha chanjo. Sasa tutasaidika vipi na sisi wenyewe hatuna vitambulisho? Na ni mpaka uwe uko na kitambulisho ili ile certificate yako ikaweze kutolewa. Kwa hivyo tunaomba kwa haraka serikali ikaweze kutusaidia na ikaweze kutupatia uraia ili tupate hicho cheti cha kitambulisho, kwa sababu ni toka mwaka 1959 na mpaka sasa hii mababu zetu wengine hata pia wametatizika sana, ni muda mrefu sana. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia ili tukaweze kujiona na sisi kwamba pia tuko ndani kama Wakenya wengine.
Nimejaribu kwenda Nairobi na Wamakonde, rais akasema tutakuja kuangaliwa. Kutoka siku hiyo mpaka hadi ya leo hatujapewa.
Hebu tafakari haya. Shule ya msingi iliyo na wanafunzi zaidi ya 150 lakini ina vyoo viwili tu, bila madarasa na wala madawati. Hiyo ndio hali halisi iliyopo katika shule ya msingi ya Milimani Community iliyoko katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Wanafunzi katika shule hii wanalazimika kusomea chini ya mikorosho na walimu wanalazimika kutumia vyoo na wanafunzi. Mwanahabari wetu Mwige William anatuarifu kwa kina.
Chini ya mti wa korosho ndiyo shughuli za usimamizi wa shule hii ya msingi ya Milimani iliyopo eneo la Malindi zinaendeshwa. Hapa ndipo ilipo afisi ya mwalimu mkuu. Shule hii iliyoanzishwa mapema miaka 2000 ina wanafunzi 188 kwa sasa, ikiwa na madawati yasiyozidi 10. Wanafunzi wengi wanaendeleza masomo yao wakiwa wameketi sakafuni.
Jengo la walimu kama ofisi hakuna, na hata hivi tunavyozungumza, basi tunazungumza chini ya mti, na huo mti wenyewe nao hauna majani ya kutosha, hata wakati wa mvua au jua kali, basi huwa tunapata shida.
Wakiwa na nyuso zenye tumaini licha ya mazingira wanayosomea, wanafunzi hawa wanasema tumaini lao kubwa ni kwamba siku moja mambo yataboreka.
Uko na floor iliharibika, pia mabati ni hivyo ambavyo mmesikia hapo yanachapachapa, alafu na vyoo pia ni viwili.
Darasa hili la tano na la sita kule lina wasichana wakubwa, basi kuketi chini inakuwa waibu sana, manake hata jifunga funga vile anavyojifunga akiwa anaketi, basi niende mpaka anguke kabisa.
Walimu katika shule hii inayosimamiwa na chama cha wazazi, mara kwa mara walimu hupokea mshahara wa shilingi 1000 kwa mwezi.
Mimi kwanza tangu nifike hapa, hata huyu mwalimu naye tangu afike hapa hajapata hata shilingi 5,000 angalau hizo, basi aseme hizi ni 5,000 zimetoka shule, inakuwa vigumu, kwa sababu utaanza mwanzo wa mwezi mpaka kufika mwisho wa mwezi ukahesabu zile ambazo zimekusanywa iko chini. Walimu tuko watano, lakini unaona kuwa hata ukigawanya unapata kama 1,000.
Shule hii inayosimamiwa na mwalimu aliyestaafu inakumbwa na changamoto chungu nzima, mwalimu mkuu mwenyewe akitoa wito kwa serikali kujitokeza na kuwasaidia. Mwege William, KTN News.
Naam, ni masikitiko makubwa sana mtazamaji kwamba shule ya msingi inapitia masaibu kama hayo, ilhali kuna washikadau, vile vile kuna fedha ama mgao ambao unatengewa shule mbalimbali humu nchini. Haya, tutamatishe taarifa zetu za Mbiu ya KTN mtazamaji, ili niwapishe wanazilizala viwanjani. Ahmed Bahaj yuko tayari kuungana nawe kukuarifu yaliyo kwenye ulingo wa michezo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia alasiri njema, kwaheri.